Hivi kuna umuhimu gani mwanangu wa kuelezeana mahusiano yaliyopita wewe na ex wako?
Navyoona mimi hupo umuhimu kama haupo.
Upo kama haupo?
Kama haupo kumuelezea ex wangu labda nilikuwa na fulani na kumuelezea mpenzi wangu kama nilikuwa na fulani na fulani na fulani sio mbaya sana. Inaonyesha labda kwamba baadaye nisije nikaja nikamkuta na yule mtu ambaye mwanzo alikuwa ni mtu wake, nikaleta mzozo labda kama ni mzazi mwenzake. Umeona, kunielezea mimi naona hivyo ina mantiki.
Kumhadisia ex wangu mambo ya ex wangu aliyepita inakuwa ni ngumu kidogo.
Kwa nini hauna malengo naye yule jamaa?
Amna, kutokana sometime haina umuhimu. Naweza nikamhadisia vitu pia naweza nikachupa mipaka. Huenda kuna vitu vizuri alinifanyiaga, alafu then yeye ana mapungufu fulani kidogo. Sa kama nitamhadisia vitu alivyonifanyiaga huyu wa nyuma, yeye atajishusha thamani. Pia upendo unaweza ukapungua kidogo.
Mimi niko single yani kwanza sasa hivi ninavyokuambia, ndio picha linaanza.
Kwa hiyo unatangaza fursa pale.
Haya ni safi tu. Yaani mimi niko single kwanza yani.
Kilichofanya uwe single nini mwanangu? Maana sio kawaida.
Vurugu vurugu tu. Si unajua? Kwa sababu sisi wenyewe sasa hivi unajua vijana mambo mengi nini, akili nafsi inafikiria vitu kibao yani.
Ile kubeti umfikirie na yeye.
Umeshaona sasa umeona. Alafu mwisho wa siku unafanya mishemishe zako nini, alafu unaamini kwa mbele una skani huku nyuma inasongesha, alafu kumbe skani yenyewe inaoola. Si unajua? Masuala ya kung'ang'ana kisogo itakuwa sio kitu chama. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona bora utulie single tu.
Umepiga hatua toka umeachana naye?
Nimepiga hatua. Yaani geto langu sasa hivi linapendeza yani. Tofauti na mwanzo, alikuwa alipendeza. Nikifanya hivi hela kijora. Harusi hata sio yake na yeye pia anataka kijora.
Kijora.
Vijora.
Kijora cha kuchambulia mchele, kijora cha kuendea, kijora cha ngoma.
Cha Siku cha kimbeji sijui.
Vitatu yani.
Mwanangu.
Alikuwa anaenda vigodoro huko.
Hawezekani, utaweza wapi baba wanawake hawa waitwa. Sio.